Dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Sikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 3, wa 5 hadi wa 6. Bwana aliniambia, wewe umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuizuia midomo yangu. E Bwana, unanijua.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya pili, Yohane Mbatizaji alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha na shukrani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema ambaye ametukutanisha mahali hapa wakati huu. Na kama tulivyoweza kupata walau dokezo mwanzo wa misa yetu, tuliona kwamba kwa kweli masomo ya leo yanatuongoza na kututafakarisha juu ya mpango wa Mungu juu ya maisha yetu na wito wetu. Tunapokuwa tunaongelea juu ya wito, kuitwa kwa kweli ni kukubaliana na kitu fulani baada ya kuhitajika, ndio kuitwa kwa lugha nyingine. Na kwa lugha hasa ya Kiingereza, neno wito huwa linatumika kama vocation. Lakini neno vocation na lenyewe lina mzizi wake katika neno la Kilatini vocale. Vocale inahusisha kabisa uwepo wa sauti. Nikiita utasikia kwa sauti, vocale, voice. Kwa hiyo lakini kuitwa tu haitoshi. Kwa hiyo kumbe kwa Kiingereza ndio yanatofautishwa vizuri. Kuna kuitwa na ule utendaji. Kwa hiyo kumbe kuna vocation and mission. Kwa hiyo tunaweza kuitwa lakini tukawa na mission tofauti. Kwa mfano, hapa kuna muunganiko labda wa vyuo vitatu: maji, mlimani na ardhi na wengine labda. Kwa pamoja tunaitwa wanafunzi wa labda chuo kikuu cha wapi, lakini mission zetu ni tofauti. Kuna wengine sijui wako huko engineering wapi, wengine sijui kwa engineer creative art, wengine sijui uhasibu. Sasa hizo ndio mission, tunaanza kutofautisha. Kwa hiyo kumbe hata kwenye maisha wote tumeitwa, lakini mission zetu zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kumbe Mungu anapoanza kumuumba mtu anakuwa na lengo, na lengo la kwangu kutokana na mpango wa Mungu ni tofauti na la mwingine. Lakini sisi tunafanya makosa muda mwingine kukopi mission ya mwingine. Kwa fulani ni hivi, basi na mimi ni hivi. Hata hatua za kufikia malengo au hizo mission zetu ni tofauti. Tutatofautiana mahali, tutatofautiana njia, hata wakati. Ila katika udhaifu wetu sisi wanadamu, naweza nikatumia neno hili, tuna panic tunapoona mwingine mission yake imeshaanza kutendeka, huku za kwetu zikiwa bado. Tunaona kama jamaa ameshatusua maisha tayari, ameshafunga ndoa, Mimi bado sasa mimi sina mtoto au mimi bado sijaoa, tuna haha. Unaona, kama ni kimaisha labda tayari unaona baada ya miaka mitatu wengine hapa tu wanasoma, tayari nimesha bana mimi na Land Rover sasa hivi na nyumba, halafu bado tena na viwanja vitatu, una haha. Hatujajua kwamba labda mission yako ni tofauti, pengine base ya familia yako ni tofauti. Wewe ulipoanza kupata ukaanza kwanza kufidi kule nyumbani, ujenge nyumbani, usomeshe na wadogo zako. Lakini mwingine mission yake ni tofauti, nyumbani kuko vizuri. Mission unaanza kujiangalia tu kwamba sijafanya hiki kwa upande wangu, kumbe umewafanyia wengine wema. Kwa hiyo kumbe hata Nabii Isaya amehaha. Baadaye sasa anatulizwa. Mungu anakuja sasa na anakumtuliza. Bana, hebu tulia kwanza, toka tumboni mwa mama yako nilikuwa na mpango na wewe. Relax. Ingekuwa kwa lugha yetu za kwa sasa hivi, relax. Kwa kumbe ndio anafunuliwa mpango wa Mungu kwenye maisha yake ni upi. Lakini hiki kitu hakijatokea bure bure. Aliingia kwenye tafakari kubwa ya kung'amua maisha yake kwamba yaweje au hatima ya maisha yake ni ipi. Hakuwa vagus, yani vagus neno la Kilatini kwamba yani unakuwa wa juu juu tu haueleweki. Ukiwaambia hivi sawa, hivi hivi sawa, yani akikuuliza kwamba wewe unasimamia nini kwenye maisha yako, nini falsafa ya maisha yako na nini muono wa maisha yako, hawezi. Kwa kumbe Nabii Isaya anaingia kwenye tafakari kama hiyo. Sasa anakuja na mashaka ya maisha. Ndio hapo sasa. Kwa kumbe ni mwaliko Dominika yetu ya leo tuingie ndani hata sisi ya mioyo yetu, tumuulize Mungu mpango wa maisha yetu ni upi? Nini hatima ya maisha yetu na amekusudia nini kwenye maisha yetu? Nabii Isaya anapewa jawabu. Toka tumboni mwa mama yako nilikutakasa, na mpango wangu juu ya maisha yako ni kukufanya uwe nuru kwa mataifa, upate kuwa wokovu wa watu. Ndio summary ya maisha yako. Aha, huyo alikuwa ni Nabii Isaya. Je, jibu la Mungu kwangu ni lipi? Na huenda hatujamuuliza hata Mungu. Ikiwezekana na sisi tuingie kwenye kuhaha, tusumbuke na Mungu kwa njia ya sala, lakini pia kwa tafakari binafsi. Kuna vielelezo vya mpango wa Mungu, na kielelezo cha kwanza, kitendo tu cha kwamba mimi ni mwanadamu niliye hai, ni mpango wa Mungu tayari, kwamba ina maana Mungu anatuhitaji kwa ajili ya kitu fulani, huenda tunakifanya au tunatarajia kukifanya, huenda tunakifanya au tunatarajia kukifanya. Lakini hata uwepo wa mahali fulani ni mpango wa Mungu na ni mwelekeo wa kwamba kumbe mimi ni fulani. Kwa mfano, ukishajiona labda ni mwalimu unafundisha, au ni baba wa familia, au wewe ni mwanafunzi, tayari yale ni majukumu. Kwa kumbe inaanza kukuonesha mwelekeo kwamba kumbe Mungu ameniitia kwa ajili ya kitu fulani. Kwa kumbe tufahamu hilo katika maisha yetu. Na nikamwambia kwamba Mungu anaita kwa hatua. Hii ya kwanza tumeimaliza, kitendo tu cha kuwa mwanadamu, lakini haitoshi kuwa tu mwanadamu. Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu anamuita tena katika hadhi ya juu zaidi, nayo ni kuwa Mkristo. Mkristo ni tofauti tu na kuwa mwanadamu, ili unakuwa ni mwanadamu Mkristo, kwa maana ya kwamba ubinadamu wetu unakuwa kama wa Kristo, ndio kuwa Mkristo. Yaani unakuwa ni tofauti na mwanadamu mwingine ambaye aliumbwa. Ila kwa hivyo kuna madai, na ndio maana madai yanaanza kujitokeza kwenye somo la pili. Katika somo la pili Paulo anawaandikia Wakorinto, na katika dokezo lake anawaita Watakatifu. Watakatifu. Lugha zingine zimetumia waliotengwa, na Kiingereza kimetumia the holy one au the separated, kwa maana ya kwamba kuwa tu mwanadamu haitoshi kuishi tu hivi hivi, ila tunaitwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, kuishi katika haki na utakatifu kama Kristo alivyoishi. Kwa kumbe huo ni wito tena mwingine. Kwa kumbe na hapo sasa, kwa kuwa tunatengwa, we are separated, tunatofautiana na wanadamu wengine. Na hapo sasa ndio yanapokuja madai ya Mkristo katika kuishi kwake ule ubinadamu, inakuwa ni madai tofauti na mtu mwingine. Anakuwa kidogo ametofautiana na wengine. Na hapo sasa yeye anatakiwa awe kama Yohane Mbatizaji, yaani awaambie watu, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, kwa sababu yeye amemwona kwanza kwa njia ya ubatizo. Awaoneshe wengine Kristo alipo. Na maneno haya ni mawili tofauti, ambayo muda mwingine na wenyewe tunaweza tukiangalia tukaona kwamba mbona kama yanafanana. Mtu akikwambia tazama na mwingine akakwambia angalia, ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuangalia ni macho tu kwamba hili hapa ni kanisa la chuo kikuu, sawa. Lakini ambaye hebu tazama kanisa la chuo kikuu, hapo sasa utaanza kufanya uchambuzi. Hasi walijenga kwa kutumia teknolojia ya Tanzania au ya wapi? Accommodation yake ni watu wangapi huko? Hivi walikuwa wanatosha kweli? Huyo sasa ndio ametazama. Kwa kumbe kuna kuhusisha pia uchambuzi wa ziada wa kile ulichokiona. To go beyond what you see. Kwenda zaidi ya kile unachokiona. Huko ndio kutazama. Na ndio maana hata Kiingereza wakatumia neno behold the love of God. Na sio look the love of God. Kwa hiyo kumbe kwa mazingira kama hayo hata sisi ndio maana tunaalikwa kwenda zaidi ya kile tunachokiona hata kwenye maisha yetu, narudia tena kwenye kile. Kwa hiyo kumbe tunapojitafakari juu ya maisha yetu, hata Kristo, yani tumtafakari zaidi ya kile tunachokiona. Labda kuzuia tu Dominika, jumuiya, basi na kusali sala za asubuhi na za jioni. Tumuone Kristo kwa ziada zaidi kama mkombozi na mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu ndio mwaliko wa kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Lingine ambalo tunakumbushwa siku ya leo, Kristo ni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Hapana, tunaenda kinyume na mpango. Lakini pamoja na hayo kuna upande tena ule wa pili. Kwa kuwa tumeshasema Mungu ni mwenye huruma, Kristo ana huruma sana. Kwa hiyo kumbe any time ni safi. Lakini sakramenti ya kitubio tunaweza tukaiona katika jicho la mifano kadhaa. Na mfano ambao nitautolea siku ya leo ni mfano wa bima ya afya. Kama hautoshi basi maboya yale ambayo watu wanatumia kuogelea ikitokea ajali majini. Naona kazi ya bima ya afya pale mtu anapougua ndio inayomsaidia matibabu. Ina maana kuna gharama. Kristo pia naye kwa damu yake alitoa gharama kama bima ya afya, kwamba wanawe wanapokuwa wagonjwa waitumie kwa ajili ya matibabu. Sasa itashangaza sana, sina bima ya afya, kuna wanafunzi, si ndio hivyo? Sie bado siku tatu tu bima hii iishe, na nilitoa 50,400 ya kwangu. Sina mimi bora hata nijikate tu mkono hapa hivi, ili mradi tu bima yangu na yenyewe ifanye kazi. Hivi tunaweza kufanya hivyo? Hapana. Kwa kumbe hata sakramenti ya kitubio, basi ipo sakramenti ya kitubio, basi nitafanya uovu au nitatenda dhambi, baadaye nitaenda kuungama. Hiyo ni view mbaya. Tenda dhambi, anguka katika dhambi, lakini sio katika kuipanga. Au wale wa majini Kwamba ama boya anafanya kazi kweli? Hebu nijidondoshe majini tu ili wanifunge na mimi boya alafu nielewe. Unaweza ukafanya hivyo? Hapana, utasubiri siku ya ajali ambayo hujaipanga utatumia. Kwa kumbe sakramenti ya kitubio ipo kweli, ila precaution kwamba tahadhari kwamba tusiogope, kwa sababu ndio tunapokutana na Kristo, lakini pia tusiizoee. Kwa kumbe ni tahadhari kwa kila upande. Kwa kumbe kwa haya machache Mwenyezi Mungu atusaidie na nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki ya mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu wa Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Baba wa mbinguni, utupe moyo wa kumshuhudia Yesu katika kuungama imani yetu bila woga. Ee Bwana, utusaidie kushuhudia huruma ya Yesu kwa kuwahurumia wenzetu wenye shida za mwili na za roho. Ee Bwana, utusaidie kushuhudia upendo wa Yesu katika familia zetu kwa kuwasaidia wanafamilia kupata mahitaji muhimu ya maisha. Ee Bwana, utujalie kushuhudia umoja wa waamini kwa huduma mbalimbali za ushirikiano. Ee Bwana, utuonyeshe njia za kuwarudisha waumini waliojitenga na kuwaingiza tena katika kundi la waumini wako. Ee Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utujalie kushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inatendeka. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha.
Vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Sehemu cha Mungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mbinguni, tufanye kwa moyo mmoja katika upendo mmoja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusikilize matangazo leo Dominika ya pili ya mwaka A wa kanisa, tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2023. Misa ya watoto leo ipo kama kawaida kuanzia saa 9 alasiri. Wazazi waleteni watoto kwenye misa hiyo bila kukosa. Mchango wa pili. Mchango wa pili leo ni kwa ajili ya jengo la vijana na watoto. Mchango huo upitishwe sasa hivi, tunaomba tutoe kwa ukarimu. Matoleo ya Dominika iliyopita ya tarehe 8 ya mwezi huu wa kwanza, mchango wa kwanza ilipatikana shilingi 2,859,600 na mchango wa pili zilipatikana shilingi 769,350. Zaka kuanzia tarehe 8 mwezi Januari hadi tarehe 14 ya mwezi huu wa Januari zilipatikana shilingi 973,800. Ibada ya misa ya Kiingereza. Parokia yetu imepokea maoni ya waumini mbalimbali ya kurejesha tena ibada ya misa kwa lugha ya Kiingereza. Ibada hii itakuwa inaadhimishwa kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 jioni ikiwa na hadhi ya Jumapili. Hivyo tutaanza rasmi siku ya Jumamosi ya tarehe 4 ya mwezi wa Februari mwaka huu wa 2023. Tujitahidi kuwaarifu pia na wenzetu kutoka mataifa ya kigeni. Jumuiya za wanafunzi waishio nje ya maeneo ya chuo. Mkutano wetu uliopangwa kufanyika leo umesogezwa mbele hadi tarehe 5 ya mwezi wa Februari mwaka huu wa 2023 mara baada ya misa ya tatu katika ukumbi wa Monsinyori Deogratias Lukumu Mbiku uliopo kwenye jengo jipya la kituo cha watoto na vijana. Tunaombwa kuhamasishana ili kujiimarisha katika jumuiya zetu. Ibada ya pamoja ya JCC. Ibada ya pamoja ya madhehebu yote ya Kikristo tunaosali kwenye kanisa hili la Umoja itafanyika Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi Februari mwaka huu wa 2023 kuanzia saa 9:30 alasiri. Waumini wote tunahimizwa kuhudhuria ibada hii muhimu sana. Viongozi wa UKWAKWATA, yaani kwaya pamoja, wanaombwa kuratibu ushiriki wa kwaya zetu kwenye kwaya ya pamoja kwa ajili ya ibada hiyo. WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam watakuwa na misa ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mwaka wa 2022 na kuomba neema kwa mwaka wa 2023. Misa itafanyika Jumamosi ya tarehe 21 ya mwezi wa Januari mwaka huu wa 2023 katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Sote tunaalikwa kushiriki misa hii. Aidha, pia baada ya misa, baadhi ya viongozi wa WAWATA watawakilisha kupeleka matendo ya huruma katika hospitali ya Ocean Road na Muhimbili. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba kumkaribisha mjumbe maalum kwa ajili ya tangazo maalum.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama ambavyo tumetangaziwa tangu Dominika ya kwanza ya mwezi huu Januari kwa mwaka huu 2023 kwamba parokia yetu imemchagua Mtakatifu Tomaso wa Akwino kuwa somo na msimamizi wa parokia yetu. Hivyo kwa mwaka huu 2023 tutaanza rasmi kusherehekea tarehe 28 Januari kama sherehe ya parokia yetu na sherehe ya Mtakatifu Tomaso Wa Akwino ambaye ni somo na msimamizi wa parokia yetu. Tunawaomba jumuiya zote, vyama na vikundi vya kitume pamoja na kwaya mbalimbali zijiandae vyema kuienzi siku hii adhimu kwenye parokia yetu. Sambamba na hilo, tunatambua sana tunao wanaparokia washiriki. Hawa ni wanaparokia ambao hawatoki kwenye jumuiya za chuo kikuu, lakini wamekuwa wakisali na sisi kila Jumapili, wamekuwa wakishiriki na sisi katika majitoleo yote yanayopatikana hapa kanisani. Hivyo baba paroko anawaomba sana hawa pia wanaparokia washiriki, pamoja na majukumu ambayo tunayo ya ujenzi wa taifa na kujipatia kipato, basi tarehe 28 tuiweke vizuri kwenye kumbukumbu zetu ili tuweze kuhudhuria pamoja na wanaparokia kwa ujumla. Na ifuatayo ni kalenda nzima ya maadhimisho ya siku hii muhimu. Uzinduzi utafanyika rasmi Jumapili ijayo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu katika misa zote tatu, na siku hiyo kutakuwa na sala maalumu na uzinduzi wa mfuko maalumu wa Mtakatifu Tomaso wa Akwino. Kuhusu huu mfuko, basi Dominika ijayo utaelezewa vizuri kwa nini parokia imeanzisha mfuko huu maalum wa Mtakatifu Tomaso wa Akwino na kwa nini au malengo yake mazima ni yapi. Wiki ya parokia, kutakuwa na wiki ya parokia kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 27 Januari mwaka huu. Hii ni mahususi ambapo kutakuwa na semina maalumu katika vyuo vyote vitatu vinavyounda parokia yetu. Na siku ya Ijumaa tarehe 27 ya mwezi wa kwanza kutakuwa na semina maalumu hapa parokiani kwa wazazi na walezi, lakini pia wanafunzi wa vyuo mnaalikwa kuhudhuria semina hii. Sakramenti ya upatanisho, kutakuwa na nafasi kwa ajili ya sakramenti ya upatanisho siku mbili, yani Alhamisi ya tarehe 26 ya mwezi wa kwanza na Ijumaa ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza kuanzia saa 11 kamili jioni. Lengo ni tujiandae vizuri kiroho kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Na siku ya kilele itakuwa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza ambayo ndio sherehe yenyewe ya Mtakatifu Tomaso wa Akwino, na sherehe ya parokia yetu ni sherehe ya kwanza tangu parokia imeanzwa, na kama ni sikukuu basi ni sikukuu ya kwanza. Tunaomba kujipanga, huu ni mtoko wetu mpya, tujiandae vizuri. Siku hiyo ya kilele kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo kutakuwa na sakramenti ya ubatizo kwa wale ambao hawajapata sakramenti hii, na pia kutakuwa na kumbukumbu mbalimbali kwa wale ambao siku hiyo wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa, yani tarehe 28 kutakuwa na nafasi maalumu. Lakini kuna wale ambao wana anniversary zao, yani wametimiza miaka kadhaa tangu wamepata ndoa, wale waliopata upadrisho na mengine mengi. Kwa hiyo basi siku hiyo pia kwa wale ambao wamepata hizo nafasi kwa mwezi Januari, yani kama umefunga ndoa mwezi Januari mwaka wowote ule, basi kutakuwa na tukio maalumu kwa ajili ya siku hii muhimu. Lakini kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na burudani za kwaya pamoja na matukio ambayo yataelezwa kwa kina Dominika ijayo. Lakini parokia imetoa tisheti maalumu kwa ajili ya sherehe hiyo, na tisheti hizi zitavaliwa kama sare, inaweza siwe sare, unaweza kuvaa muda wowote, lakini vazi maalumu kwa ajili ya siku hiyo zitakuwa ni t-shirt ambazo zimeandaliwa, lakini muumini hazuiwi kuzivaa wakati wowote pale ambapo unaona unataka kuvaa na kupendeza. Na t-shirt hizi zimetolewa katika matoleo matatu. Toleo la kwanza ni form 6, toleo la pili round collar na toleo la tatu ni vikola. Gharama zake baba paroko amesisitiza sana, zitakuwa ni gharama za kurudisha uchapishaji wa tisheti hizi na zitakuwa na mlengo wowote wa kibiashara. Tisheti za form 6 pamoja na vikola zinapatikana kwa gharama shilingi 13,000 na zile tisheti za round collar zinapatikana kwa shilingi 10,000 na zinapatikana hapo nje mara baada ya misa. Na moja kati ya tisheti hizo za njano nimevaa, hii ni ya form 6, nimeshindwa kuvumilia mpaka tarehe 28. Nikaona hii nguo ya sikukuu acha niizindue, huenda nikapata nyingine kwa ajili ya tarehe 28. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahofia kupendeza, usiwe na wasiwasi, tisheti hizi pia zitakufanya uonekane katika muonekano angavu. Wale ambao wanaangalia TV siku hizi wanasema kuna muonekano angavu. Sasa jiulize, kama mtu Una muonekano angavu, utakuwa ni muonekano namna gani? Basi naomba sana, paroko amesema ametoa tisheti 200 na gharama hizi zimetoka kwenye mfuko wa parokia. Unaponunua kwanza unarejesha gharama kwenye mfuko wa parokia, lakini na wewe pia unapata tisheti kwa ajili ya siku hiyo na kwa ajili ya siku zingine. Waamini wote tunaalikwa kujipanga vizuri sana kuweza kushiriki tukio hili muhimu. Na tukitoka nje pale, waliopitia mlango mkubwa, kuna bango kubwa sana ambalo linaashiria tumekwisha kuanza sherehe hizi. Kwa hiyo kwa wale wanaopenda picha nzuri kwa ajili ya background, basi kuna tangazo pale kubwa. Karibuni sana tuweze kuliona na kujua matukio yote yanayofuata kwa wiki nzima ambayo itakuwa wiki ya parokia. Na viongozi wa jumuiya, mara baada ya misa, basi tafadhali tunaombwa kuchukua barua zetu hapo nje mara baada ya misa. Na wale ambao basi wamekalia viti vyeupe vya plastiki, tunaombwa mara baada ya misa kwa ukarimu basi tuvirudishe mahala ambapo tulichukua. Lakini wale ambao tumekalia vingine vya plastiki lakini sio vyeupe, tunaomba kuzirejesha kwenye jengo jipya pale chini. Lakini ili kuendelea kusisitizia hilo, tarehe 20 Ijumaa ijayo kutakuwa na mkesha maalumu kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 4 kamili usiku. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha tangu mwaka jana na mwaka huu Januari, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata Mtakatifu Tomaso wa Aquino kama msimamizi wa parokia, lakini kuombea pia safari hiyo ambayo tunaianza mpaka tarehe 28. Karibu Baba Padre kwetu, kwa mazingira yeye sio mgeni, lakini kwa wengine anaweza kuwa mgeni kwenye macho yetu. Karibu baba uweze kuwasalimia wanaparokia wa chuo kikuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Sijafahamu jina na hadhi, lakini kama alivyosema, mimi kwa kweli sio mgeni kivile. Naitwa Barnabas Matias Nturugu, ni padri wa Jimbo Kuu la Mwanza ambaye alipata upadrisho mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7 kule Mwanza, lakini pia ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, main campus hapa Mlimani, ambaye anasoma Heritage Management degree ya kwanza. Asanteni sana. Na kumbe tukionana huko Yombo wapi juu. Basi tusimame tupate baraka ya Mungu. Tukutane na kesho kwenye makambi. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu,
Ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu.
Nyakati za raha na taabu,
Ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa
ni Alfa na Omega,
Yesu ni Mungu wa miungu, Ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu.
ni mwanzo na mwisho. Hawataaibika, wala hawatafedheheka.
Milele
Nati haiwapiti,
watashinda. Milele watashinda.
Nyakati
Ni mwamba na yeye mshindi, Yesu kamanda wowote tumwende yeye. Yesu ni mwamba, yeye mshindi, Yesu tumwende wote.